Tunaenda kipengele cha neno la Bwana kwa kifupi, tuingie kwenye maombi. Nguvu ya ufahamu na maarifa na hekima katika kulifunua kusudi la Mungu. Safari ya kulijua kusudi la Mungu na kulitumikia imejaa changamoto nyingi, imejaa vita, imejaa mapito, imejaa hatua mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Esther utagundua Esther alipopata kibali kwa Mungu cha kuolewa kuwa malkia katika nchi isiyokuwa ya kwao, na Mungu alimpa kibali kile. Utakuja kugundua pamoja na kupata kibali, lakini hakujua kwa nini Mungu amempa kibali. Hakulijua kusudi la Mungu la yeye kwenda kuwa malkia. Hakulifahamu. Alikuwa mke, lakini hakujua kusudi la yeye kwenda kuwa malkia. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu utaona kimeonyesha hatua kama tatu za kusudi la Mungu kwa Esther. Utaona hatua ya awali ambayo ni zama za ujinga. Zama za ujinga kwa Esther, za kutolijua kusudi, ambazo hizi zama ili aweze kulijua ilibidi atumiwe Mordekai kwenda kumwamsha Esther aliyelala ikulu, ambaye hajui kwa nini yuko ikulu. Kama ambavyo tuna watoto wa Mungu wengi ambao Mungu amewaweka maeneo mbalimbali, lakini bahati mbaya hawajui makusudi ya Mungu kuwaweka kwenye hayo maeneo. Na tuna watoto wa Mungu wengi ambao wengine Mungu amewaweka kwenye makanisa mbalimbali, makanisa hayo mnaotokea mazuri kabisa, lakini bahati mbaya hawajui kwa nini Mungu amewaokoa na kuwaweka kwenye hayo makanisa. Na wengine wanafikia mahali pa kufikiri kwamba makanisa yao hayafai. Wanahisi Mungu anaonekana kwenye makanisa fulani na sio ya kwao. Mungu hayuko hivyo. Mungu huwezi kumfungia mahali pamoja. Mungu huwezi kumbinafsisha ukasema Mungu ni wa kwetu hapa. Mungu hayuko hivyo. Ni kutokumuelewa Mungu tu na kumjua. Mungu huwezi kumbinafsisha. Mungu amekuwepo kabla makanisa yetu kuwepo. Roho Mtakatifu amekuwepo kabla ya makanisa yetu kuwepo. Na ametembea na watu kabla ya makanisa yetu hayajatokea. Kwa hauwezi kumbinafsisha Mungu ukasema Mungu ni wa kanisa hili. Haiwezekani. Haiwezekani. Ijapokuwa Mungu anaweza kujifunua sasa kwenye kanisa na kanisa kutokana na watu walioko hapo, namna ambavyo kwanza wamempa nafasi, wameamua kumjua. Sasa kwenye safari ya kulijua kusudi la Mungu na kulitumikia, kuna dhama utazipitia. Kuna zama za ujinga, alafu kuna zama za kulijua, ambako Mungu atakuletea Mordekai kama wewe ni Esther. Mungu atakuletea Mordekai kama wewe ni Esther. Mungu atakuletea Mordekai kama wewe ni Esther. Lakini Mungu amemuinua Musa kama wewe ni Joshua. Lakini Mungu amemuinua Elia kama wewe ni Elisha. Lakini Mungu amemleta Paulo kama wewe ni Timotheo, na kama wewe ni Tito, na kama wewe ni Onesimo.
Mungu amemleta Paulo ambaye atalifunua kusudi, atakupitisha utoke kwenye zama za ujinga uingie kwenye zama za kulijua. Sasa kulijua sio kulitekeleza. Hiyo ni hatua ya pili ya kulijua. Ukisoma kitabu cha Esther, umelijua sawa, lakini kwenye kulitekeleza ni hatua nyingine. Hiyo ni hatua ya tatu. Sasa kwenye hizi hatua zote hizi kuna changamoto. Ukiwa kwenye zama za ujinga kuna changamoto yake, lakini ukiwa kwenye zama za kulijua kuna changamoto yake. Kwa sababu pale unapolijua utakutana na ufahamu wa kwamba Mungu mimi ni mdogo, Mungu mimi ni mwanamke, Mungu mimi ni binti, Mungu mimi ni sijasoma, Mungu mimi niko hivi, Mungu mimi sina hela, Mungu mimi ni... Maana yake ujue uko kwenye zama za kulijua, alafu na maswali ya kujitetea kwamba siwezi kulitekeleza hili jukumu, siwezi Mungu, siwezi. Kwanza kuomba sijui. Unayemwonyesha Mungu umekosea, mtafute mwingine pale kanisani. Pale kanisani tuna watu wengi, mtafute mwingine. Umekosea njia, mimi hata kuomba dakika 10 sifikishi, nawezaje kubeba hicho unachoniambia? Mimi sina ufahamu wa kutosha, hata Biblia sijaisoma nikaimaliza. Mimi ninajua mistari miwili tu ya Biblia, siwezi, siwezi, siwezi. Kisha sikia hizo kelele na hiyo hofu kubwa kwamba mimi nawezaje. Mtu anakuwa kwenye mahangaiko, analia peke yake chumbani. Hizo ni zama za kulijua, lakini hujui unawezaje kulitekeleza. Kwa hiyo sina changamoto yake. Na ndio maana Esther amejua kabisa kwamba okay, baada ya Mordekai kumwambia akajua kwamba okay, kumbe nililetwa hapa kwa ajili ya kusudi. Sasa ninafanyeje? Anafanyeje? Alishapoteza kibali kwa mfalme, anafanyeje? Ataingiaje mbele ya mfalme wakati sheria zinagoma, taratibu za nchi zinakataa? Ataingiaje? Maandiko yanasema, ndipo akasema nitafunga siku 3, nikienda kwa mfalme nikiangamia na niangamie, lakini nitaingia siku 3, sitakula wala kunywa, mimi na watendakazi wote nilionao hapa. Waambie na Wayahudi wote wafunge siku 3. Akaingia kwenye mfungo wa siku 3 kutafuta kibali cha kulitekeleza kusudi alilolijua, kwa sababu amejua. Lakini anafanyeje? Kwamba yeye ndio yuko pale, Mungu anatakiwa kuwaokoa Wayahudi kupitia yeye. Sasa anafanyeje? Hana muhuri, hana uwezo wa kuandika maandishi na kubatilisha. Anafanyeje? Maandiko yanasema akaingia mfungo wa siku 3, ndipo akachukua maamuzi. Sema maamuzi. Nataka nikuulize swali, unafikiri Esther asingechukua maamuzi nini kingetokea? Historia tunaosoma leo tusingeisoma, na angekuwa amefeli kulitumikia kusudi. Na ndio maana jana nilikueleza sana masuala ya maamuzi. Ukisoma Joshua 24 mstari wa 15, Joshua anazungumza, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia nani? Mungu. Lile neno chagueni alikuwa anawaambia fanyeni maamuzi. Katika kipengele ambacho tunacho, kama ni mara yako ya kwanza kufika, tuko kwenye kipengele ambacho tunasema umuhimu wa kuwa na ufahamu na maarifa na hekima. Na nimeshakwambia vitu vingi, lakini nikakwambia ufahamu, maarifa na hekima yanakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na nikakwambia maamuzi ni uwezo au kitendo cha kuchagua au kuamua jambo fulani miongoni mwa machaguo au chaguo au njia nyingi.
Sasa kufanya maamuzi sahihi kunategemea ufahamu, hekima na maarifa ulionayo. Joshua alimjua Mungu. Anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo. Joshua akiwa mzee sasa, siku zake zimeenda, anawahasa ili wafanye maamuzi sahihi hata kama hata kuwepo. Watu hawa wabaki wakimtumikia Mungu aliye hai. Na nikakueleza jana, maamuzi ni mbegu iliyobeba maisha ya baadaye. Matokeo ya maisha yako sasa ni maamuzi uliyoyafanya huko nyuma. Na unapojifunza namna hii utakuwa makini sana kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu kwenye Biblia iko mifano mingi ya watu waliofanya maamuzi vizuri na maisha yao yakajawa na utukufu wa Mungu, na watu waliofanya maamuzi vibaya wakaishia pabaya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja. Kuna mtu anaitwa Hanuni, sio Haruni, Hanuni. Sema Hanuni. Kuna mtu anaitwa Hanuni. Huyu Hanuni alikuwa ni mtoto wa kifalme katika ufalme wa Waamori. Andika hiki kitabu Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 10. Samueli wa pili sura ya 10. Samueli wa pili sura ya 10, andika kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Andika mstari wa kwanza. We andika mpaka ule wa 19. Lakini kutokana na somo unaweza ukasoma mpaka ule wa 14. Huyu Hanuni, sikiliza habari zake zilizoko hapo. Hanuni alikuwa ni mwana wa Nahasi. Nahasi alikuwa ni mfalme wa Waamori. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya mfalme wa Amori kufa, akarisi nafasi kijana wake au mtoto wake anaitwa Hanuni. Hanuni aliporisi ile nafasi akiwa msibani, Daudi akapata habari kwamba mfalme wa Amori amekufa. Na yule mfalme alikuwa rafiki wa Daudi, aliwahi kumtendea mema Daudi. Daudi akasema, mara hii na mimi nitamtendea mema mtoto wake. Ngoja ni watume watu wangu wakamfariji, nitume na lambilambi. Akatuma msafara wa watu wake kumwendea Hanuni ambaye amefiwa na baba yake. Lakini maandiko yanasema walipofika ule msafara kwa Hanuni, wakamwambia vile ambavyo Daudi bwana wao amewatuma. Alafu wazee wa Amoni wakasimama kumshauri Hanuni, wakasema, unafikiri Daudi alimpenda sana baba yako mpaka ametuma watu waje wakuangalie? Huyu ametuma hawa watu tukiwa msibani wapeleleze. Wapeleleze. Kwa hiyo hawa ni wapelelezi. Hanuni kwa kuwa hana ufahamu wa kimahusiano kati ya baba yake na mfalme Daudi, hakutaka hata kutafuta kujua kilichomfanya Daudi atume watu kuja kumfariji ni nini, hakutaka. Na kwa sababu bado hajawa na hekima ya kutambua kwamba hawa watu wamekuja msibani ni watendeaje, hakutaka kufikiri mara mbili.
Akaamuru askari wake wakawakamata msafara wa Daudi. Alafu unajua kipindi kile walikuwa wanaacha ndevu, wale wazee wa kuheshimika wanaacha ndevu, ziko ndefu namna hii. Alafu zile ndevu ilikuwa ni heshima, ndevu. Sasa akawakamata, maandiko yanasemaje? Akawanyoa kwenye ndevu hapa, akanyoa hivi. Yaani una ndevu ndefu alafu unanyolewa kipande hivi. Kipande hiki kinabaki kipande kimoja. Alafu akachukua mavazi yao akayachana kuanzia hapa, anachana ananyosha katikati mpaka kwenye yanapia. Akayachana. Kwa wanatembea haya yako wazee wa watu. Alafu akawaacha warudi. Wale wazee walitembea kwa huzuni, wanahuzunika. Ni aibu kubwa. Na unajua mfalme akituma watu, maana yake amewatuma kwa niaba yake. Yaani neno lao ni mfalme. Kwa hiyo kuwafanyia vile ni kama umemfanyia nini? Mfalme. Walipofika namna walivyonyolewa, mimi najua watu wengine hapa mkiendaga hata saluni ukinyoa alafu hawajakumalizia kunyoa unaogopa hata kutoka nje kama umeme umekatika. Sasa hizo ni nywele zako tu. Sasa fuatilia wale wazee wa heshima, msafara wa kifalme, wamekuja kwa heshima, wananyolewa ndevu upande na mavazi yanachanwa ili maeneo haya yabaki wazi. Wanatembea wazee wa watu. Maandiko yanasemaje? Yanasema walipofika, Daudi akapata habari. Lile jambo likamhuzunisha sana. Akaenda akawachukua wale wazee, hawakuruhusiwa hata kuingia mjini. Akawatenga mahali, akasema msiogope, walikuwa wamefadhaishwa mno. Akawaweka mahali, akasema mpaka ndevu zenu zitakapoota na nini ndipo tutawaingiza. Kwa wakawa wanahudumiwa nje ya mji. Afu maandiko yanasema Daudi akasema okay, sawa, hamna shida. Akatulia. Lakini huyu Hanuni bila kufikiria na kutafakari tena, akaamua kwenda kuwakodi Washami, akawaajili Washami. Na wale Washami walikuwa na makabila mbalimbali. Akawachukua Washami wa Bethlehem na akawachukua Washami wa Soba askari 20,000 na mfalme wa Maaka mwenye watu 1,000. Akawakodi hawa Washami, Washami wa Soba, Washami wa Tobu, lakini na Washami wa Beth-Rehobu na mfalme wa Maaka. Akachukua wale maskari wao eti akapigane na Daudi, rafiki wa baba yake marehemu. Kwa hiyo akafanya maamuzi ambaye hakujua gharama yake. Siku amepanga vita, Daudi akapata habari. Ukisoma maandiko utamwona mtu anaitwa Yoabu. Alikuwa na ndugu yake, akagawanyisha vikosi pande mbili. Akasema, ndugu yangu, ngoja tuwapige hawa hata kama wamekuja wengi. Daudi hakwenda vitani, walikuwa ni askari wake, Yoabu na ndugu yake. Wakaenda wakapanga vita, maandiko yanasema wakawapiga wale Washami waliokodiwa, walioajiliwa, wakakimbia. Heshima ya mahusiano aliyokuwa ameyajenga baba yake Hanuni ikavunjika tangu siku ile kwa sababu ya maamuzi mabaya. Hakutaka kufahamu kwa nini natendewa hili, kwa nini nafanyiwa hivi. Yeye akaleta dharau. Unaweza ukamdharau mtu ambaye kumbe mbele ya safari ndiye aliyekuwa amebeba ufunguo wa mahali pa wewe kuvuka. Usiwadharau watu kwa sababu unamuona leo ana hali ya kawaida. Mheshimu kila mtu ambaye Mungu anamleta mbele yako. Watu wenye ufahamu hawawezi kuwa na dharau, kwa sababu wanaongozwa na maamuzi ambayo hawaamui kwa kuona hali walionayo leo. Leo una nguvu sawa, nani ajuae miaka 5, miaka 10 ijayo?
Utakuwa na nguvu ulizonazo leo, na kwa sababu kuna mtu ulimdharau, miaka 10 ijayo, 20 ijayo, wakati wewe hauna nguvu, Mungu alimwandaa huyu kuwa msaada kwako, ukafanya maamuzi mabaya. Hanuni anapoteza heshima ya mahusiano kwa sababu ya maamuzi. Alishauriwa tu na wakuu wa Amoni, yeye akaingia kutekeleza bila kupima, bila kutumia ufahamu, bila kuwaza kwa hekima na maarifa. Nilipokuwa na tafakari nikasema kama ningekuwa mimi basi ningesema ngoja basi niweke hata wapelelezi wawe wanawafuatilia waone hizi habari nilizoambiwa ni za kweli. Hujawahi kuona saa nyingine watoto wa Mungu wanatuhumiana wao kwa wao na wanawatuhumu wengine mpaka watumishi wa Mungu, hata hizo habari zenyewe hajawahi kuziona. Anaunga tu tela, anasema kwa kweli yule mama sio mtumishi, yule kijana sio mtumishi, yule baba kwa kweli sio mtumishi, ana mambo mabaya. Unamuuliza uliwahi kumuona? Nimesikia, nimesikia. Umesikia na umeanzeje kueneza wakati huna uhakika? Na hata kama una uhakika, kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, amekuruhusu uanze kueneza. Kwa unaona hayo maamuzi mabaya yanatugharimu. Kuna maamuzi mengine sio wewe unayoyafanya, mengine ulifanyiwa kwa niaba. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, ukianzia ule mstari ukianzia wa kwanza itakuwa vema mpaka ule mstari wa 30, lakini mimi nataka nikusomee wa 25 mpaka 26. Waamuzi sura ya 6. Nataka nikuonyeshe mfano mwingine. Nimeshatoka kwa Hanuni. Usiwe mtu wa haraka kufanya maamuzi bila kuruhusu ufahamu wa neno la Mungu. Kitabu cha Waamuzi, fungua Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Tuanzie, nimekwambia mstari wa kwanza. Andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 35. Lakini mimi nakusomea ule mstari wa 11 mpaka wa 15, alafu nitakuja kukusomea na ule mstari wa 25 mpaka 26. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba yetu akisema, waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili, ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Sasa ukirudi mstari wa 16 anasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana asifiwe. Gideon amezaliwa anamcha Mungu.
Gideon anamcha Mungu, amesikia habari za Mungu wake, anamwamini Mungu, anaamini juu ya Mungu, lakini maisha ya familia yake, ya taifa lake yalikuwa mabaya sana. Taifa likaingizwa utumwani, taifa linateseka, taifa linapata shida. Ukisoma ile mistari ya kule juu utaona Biblia ikisema wana wa Israeli wakamwasi Mungu, alafu Mungu akawaweka chini ya adui zao miaka 7. Kwa taifa likateseka, taifa likaanza kupitia mateso, hawana uhuru, mali zao wenyewe zinachukuliwa, hakuna mtu wa kuongea, wananyanyasika, wanateseka. Siku moja Gideon akiwa anapepeta ngano, anaficha kwenye shinikizo. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba adui zetu watakuja kuchukua mpaka chakula tulichonacho, nacho watabeba. Kwa hiyo hawawezi kulinda rasilimali zao, hawawezi kulinda uchumi wao, vyote vinabebwa. Gideon anajaribu kuficha kwenye maandaki, malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea tu anaanza kuzungumza naye habari ya kwamba yeye ni shujaa. Anamwambia malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon anasikiliza, Bwana yuko pamoja nami. Afu Gideon akashtuka. Alipomgeukia ni malaika, akamweleza, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, yako wapi yale matendo tuliyohadisiwa? Yako wapi yale matendo tuliyoambiwa kwamba siye Bwana aliyekutoa Misri na kukuleta hapa? Yuko wapi huyo Mungu ambaye baba zetu walituhadisia na tukamwamini? Yuko wapi? Alafu malaika anamjibu tofauti, hamjibu kwamba yuko wapi, anamwambia enenda kwa uwezo huu ukawaokoe Israeli. Gideon akasema, huyu malaika anielewi. Akasema, sikiliza, mimi hapa natokea kwenye familia maskini, jamaa yangu ndio maskini, kabila langu ni dogo kuliko makabila yote kwenye hili taifa. Familia ninayotokea ni ya kimaskini, fukara, maisha yetu ni mabaya. Alafu licha ya hivyo, mimi unayeniongea na mimi ni mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hata huo ujasiri wa kwenda kuwaeleza haya watu nitautoa wapi? Malaika anamtazama alafu akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe. Utawapiga wa Midian. Sasa angalia, mwalimu, nataka kusema nini? Nataka nikuonyeshe jambo hapa kidogo tu, afu tuingie kwenye maombi. Gideon anapitia maisha ya mateso kuanzia kwenye familia yake na kwenye taifa lake, lakini yeye ana Mungu, ila anapitia mateso. Mateso haya yalitokana na nini? Maamuzi. Kuna maamuzi ya kitaifa ambayo taifa lilimtenda Mungu dhambi, taifa zima likawekwa chini ya adui zao. Lakini kuna maamuzi ya familia. Baba yake aliamua kumchagua Mungu mwingine, sio Mungu aliyewatoa Misri. Akamchagua Mungu Baali, akawa kuhani wa miungu mingine, akainua madhabahu kwenye familia. Alipoinua madhabahu, akaruhusu ibada ya miungu mingine, akafanya maamuzi ya kumleta Mungu mwingine. Yale maamuzi aliyofanya hayakuleta madhara kwake tu, yakaleta madhara na kwa familia nzima. Ndio maana ninajaribu kukueleza kwamba maamuzi mabaya yanayofanyika Yanaweza yakafanyika kwa niaba ya watu wengine wasiokuwa na hatia. Kuna mtu anaweza akaa anapita kwenye changamoto leo, lakini yeye hana hatia kabisa, ila kuna mtu alifanya maamuzi kwa niaba yake. Kuna mtu ambaye aliaminiwa na Mungu alifanya maamuzi kwa niaba yake. Viongozi wanaweza kufanya maamuzi kwa niaba ya wanaowaongoza, na yale maamuzi yakaleta madhara sio kwao tu, na watu walio chini yao nao wakanuzurika. Baba na mama wanaweza fanya maamuzi kwa niaba ya watoto. Kwa hiyo Gideon anapitia maisha ya sintofahamu, lakini baba yake alishafanya maamuzi ya kuabudu miungu mingine kwa niaba ya familia, mji na taifa. Kwa unaweza ukawa unamjua Mungu lakini hujui ni maamuzi gani yalifanyika. Kwenye familia zetu nyingi kuna maamuzi yalishafanyika ambayo wengine sisi madhara tunaokutana nayo ni matokeo ya maamuzi yaliyofanyika. Mengine hatukuhusika wenyewe, yamehusishwa watu wengine. Ndio maana unapodili na issue za familia unisikilize. Unaweza ukawa na Mungu mwenye nguvu, lakini kuna swala kwako ni gumu mno. Hupati breakthrough, hupati mpenyo. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi yaliyowahi kufanyika, maamuzi yaliyowahi kutendeka. Kwa unapojifunza mambo ya namna hii, unisikilize. Watu wengine walifanya maamuzi sio makosa yao, ni kwa sababu walikuwa hawana ufahamu. Wewe umepata ufahamu. Unapoanza kudili na changamoto iliyoletwa na maamuzi, cha kwanza huo ufahamu ulio nao lazima ukusaidie, hekima ulio nayo ikusaidie, maarifa ulio nayo yakusaidie. Unasema, mwalimu, yatanisaidiaje? Sikiliza hili tuingie kwenye maombi. Sikiliza hili, na hii ni pointi ambayo ndio inafuata hapo inayosema kutatua changamoto ambazo wengine hawawezi kutatua. Kuna changamoto kwenye familia, usifurahie kwamba watoto hawaolewi, watu hawaowi, hakuna watu ambao wanamiliki uchumi kihalali kwenye familia yako, ambao unaweza ukasimama ukajishuhudia ukasema, Mungu amembariki kaka yangu, Mungu amembariki baba yangu, Mungu amembariki shangazi yangu, kwa maana ya baraka iliyonyooka. Saa nyingine kuna watu wanaogopa hata kuwaomba ndugu zao msaada kwa sababu wana wasiwasi na mali walizo nazo. Unanielewa ninachozungumza? Sasa unapokutana na changamoto ya namna hii ya kifamilia, changamoto zilizotokana na maamuzi yaliyofanyika, ufahamu na hekima vinatakiwa kukusaidia. Lazima ufahamu utumike, kwa sababu ufahamu na hekima vinapounganishwa, ufahamu, maarifa na hekima vinapounganishwa, humwezesha mtu kutatua changamoto kwa ufanisi. Changamoto iliyotatuliwa kwa ufanisi haijirudii tena, inabaki kwenye historia kwamba baba zetu waliotangulia waliteseka kwenye familia yetu na kansa, lakini baada ya sisi kutokea na kumwamini Yesu, hakuna kansa tena kwenye familia. Baba zetu waliotangulia waliteseka na umaskini, aliyojitahidi kufanikiwa alinunua bodaboda, lakini baada ya sisi kuokoka na kupata ufahamu na maarifa na hekima, hicho kizazi kilichotokea hapa hakuna mwingine tena anayebabaika babaika. Kizazi kinachozaliwa na kilichopo, Mungu ameachilia nuru na baraka. Maisha yao yako tofauti na kizazi kilichopita. Ukiona mtu anashuhudia namna hiyo, ujue kuna mmoja aliingia gharama, alipata ufahamu na hekima na maarifa, akaingia kutatua changamoto ya kifamilia ya ukoo, ili vizazi vingine visitembee kwenye ule mfumo wa maisha ya vizazi vilivyopita. Sasa Hivi vitatu vina uhusiano, lakini kila kimoja kina nafasi yake. Unaposema ufahamu, ni kuona au kuelewa kitu kwa undani na usahihi. Kwa unapoiona changamoto, ufahamu. Unajua kuna mtu anaweza akawa kwenye changamoto lakini hajui kama yuko kwenye changamoto, maana yake hana ufahamu. Unajua ukiwa umefungwa alafu hujui kama umefungwa, wewe umefungwa mara mbili. Ufahamu ni kuona au kuelewa kitu kwa undani na usahihi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye muktadha wa changamoto, ufahamu ni kuiona changamoto na unaielewa kwa usahihi. Chanzo chake ni nini? Kwa nini ipo? Ufahamu. Okay. Fungua Mithali 2:10 hadi 11. Nikusomea hapo. Mithali 2:10 hadi 11. Mithali 2:10 hadi 11. Neno la Mungu linasema, Mithali 2:10 hadi 11. Neno la Mungu linasema, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Sasa unisikilize. Vinapounganishwa pamoja, ufahamu, hekima na maarifa vinakuwezesha kutatua changamoto kwa ufanisi. Kimoja kitakulinda, kingine kitakuhifadhi. Okay. Ufahamu ni kuona au kuelewa kitu, changamoto kwa undani na kwa usahihi. Changamoto usiyoielewa huwezi kuitatua, kwa sababu hatua ya kwanza ya kuitatua changamoto ni kuielewa. Hiyo ndio hatua ya kwanza, na hiyo hatua inafanywa na nani? Na ufahamu. Sasa angalia maarifa. Maarifa ni taarifa, ukweli na ujuzi uliopata kupitia kusoma, kusikia au uzoefu. Maarifa ni taarifa, ukweli na ujuzi uliopata kupitia kusoma, kusikia au uzoefu. Kwa kuna mtu ana maarifa ya kuhusiana na Roho Mtakatifu kwa sababu amekuwa na uzoefu wa kuhusiana naye. Angalia sasa, maarifa yanakupa nini kwenye kutatua changamoto? Maarifa yanakupa vifaa au mbinu za kutumia kutatua changamoto. Umeijua hii ni changamoto kwenye familia, ufahamu umekujulisha kwamba hii ni changamoto na imeanza hivi na inatesa hivi. Maarifa yanakuonyesha njia gani, yanakuonyesha mbinu, yanaleta mbinu, yanakuonyesha njia za kutumia, sio moja, yanaleta njia nyingi, kwamba unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia hii. Mbinu yake ni hii, ni hii, ni hii na hii. Ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi, ukitumia njia hii, njia hii, njia hii, njia hii, utatoka. Kwa hiyo zinakuwa njia nyingi. Hayo ni maarifa. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu peke yake, alafu maarifa ya kukuonyesha mbinu za kutoka hapo hayapo, ni ngumu. Sasa hekima sasa inasaidiaje? Angalia, hekima ni kutumia maarifa na ufahamu kwa njia sahihi, kwa wakati sahihi na kwa nia sahihi. Hekima ndiyo inayobadilisha ujuzi kuwa suluhisho la vitendo. Narudia, hekima ndiyo inayobadilisha ujuzi kuwa suluhisho la vitendo. Kwa hiyo mtu amepewa mbinu, anayo maarifa kabisa kwamba mbinu ziko kama tano. Hekima inamwambia hii mbinu usitumie, hii usitumie, hii usitumie, tumia hii. Alafu hekima inayabadilisha yale maarifa aliyonayo kichwani kuyaweka kwenye vitendo. Hujawahi kuona kuna mtu ukimwambia fundisha ujasiriamali, anafundisha mpaka watu mkitoka hapa mnasema tunaenda kuwa milionea, yeye amiliki hata kampuni.
Si kama mmenielewa. Yaani anafundisha lakini yeye hicho anachofundisha ana hata kamoja. Alafu anakuambia yani hapa ukitoka hapa unaenda kuwa tajiri. Na kuna watu wanafundisha kweli, na unakuta wengine wamefundishika na wametumia zile mbinu na zimewasaidia, lakini huyu mwenyewe anayefundisha hajawahi. Unasema kitu gani alikosa? Maarifa anayo, anazo mbinu, lakini hana hekima ya kuzibadilisha zile mbinu ziingie kwenye vitendo. Kwa sababu hekima ndio inayoingiza ujuzi kwenye vitendo. Ile kwamba umesoma, umepata vitu vingi, unaelewa mambo mengi, unajua hiki na hiki, unaelewa vitu vingi. Kuelewa haimaanishi umeshaanza kukiishi. Hekima ndiyo inayotumia sasa ule ufahamu, inatumia na yale maarifa kuyaweka kwenye vitendo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hekima ndiyo inayosababisha ujuzi kuwa suluhisho la vitendo. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Unapounganisha ufahamu kwa maana ya kuona vizuri tatizo, maarifa kujua unachopaswa kufanya, na hekima kuchagua njia bora ya kulitatua tatizo, unakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda changamoto. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda changamoto. Lakini ukikosa haya, utaishia kuziimba changamoto. Changamoto zipo, zipo, zilikuwepo, zitaendelea kuwepo. Lakini hizo changamoto zipo ili wewe uliyeumbwa na Mungu uwe sababu ya kuleta majibu ya changamoto zote hizo. Unanielewa ninachosema? Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Yaani kuna mtu kanisani anatakiwa awaze kwamba nataka nisisikie pepo la uzinzi kanisani kwetu. Kutatua hii changamoto lazima aje na ufahamu, aelewe, maarifa, mbinu za kutoka kwenye changamoto, alafu hekima ya kumsaidia namna ya kuchagua ni njia gani iliyo bora atumie. Mtu asiyekuwa na hekima atatumia kila njia, kila njia atajaribu kuitumia. Atakuwa anajaribu hiki, anajaribu hiki, anajaribu, asema ngoja nikajaribu. Lakini mwenye hekima anajua ni njia gani iliyo bora. Njia zinaweza kuwa nyingi, maarifa yatakupa njia nyingi, yatakupa possible ways. Kiingereza wanasema possible ways, njia zaidi ya 2, 4, 5, 6, 7. Lakini hekima itasema njia hii hapana, hii hapana, hii ni bora zaidi, kwa sababu hii italeta matokeo yatakayokunufaisha wewe na vizazi vyako. Hiyo ndiyo hekima. Kama mmenielewa sema amen. Kama mmenielewa sema amen. Andika Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. Utaona habari za Daudi. Daudi na jeshi lake wakiwa kwenye ile miji miwili ya Negebu na Siklag. Miji miwili. Walikuwa wameenda kumsaidia rafiki yake aliyewapa hifadhi na akawapa hiyo miji kupigana vita. Lakini huyo rafiki yake ambaye ni kiongozi alikuwa anapigana na taifa lake. Afu maandiko yanasema walipoondoka kwenye hiyo miji wakaacha wanawake na wazee. Wale askari wote wakaondoka kwenda kupigana vita. Walipoenda kupigana vita kule, wale wazee wa lile taifa wakamwambia, hapana, Daudi hawezi kwenda pamoja na sisi, kwa sababu huyu ni wa taifa lao, ndio tunapigana nao, asije akatuasi na akawa adui yetu. Biblia inasema yule mfalme akamwambia Daudi, najua moyo wako ni mwema sana, Na tangu umekuja umekuwa ni mtu mwenye moyo wa adili, umetenda mema, umetufanyia mema, sioni hila moyoni mwako, lakini hawa wazee wangu wamekukataa, hutaki kuwepo pamoja na sisi kwenye vita, kwa hiyo rudi. Akarudi na jeshi lake. Aliposogelea vile vijiji, ile miji, akakuta miji imechomwa moto, wanawake na watoto wamechukuliwa mateka, mashamba waliokuwa nayo yamechomwa moto, mifugo yao imebebwa, wanawake na watoto wamechukuliwa mateka. Ndio kwa mara ya kwanza naona askari wa Daudi wanalia, wanalia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia. Baada ya kulia sana, ona maamuzi wanayoyafanya askari wa Daudi. Wakasema, huyu ndiye tuliyemfuata, tukijua akiwa mfalme familia zetu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Sasa watoto wetu wametekwa, wake zetu wamechukuliwa, miji yetu imechomwa, hatuna tumaini tena. Biblia inasema wakaazimia moyoni kwamba tumpige kwa mawe, manake tumuue Daudi. Wanataka kumuua kiongozi wao. Unawauliza swali, sasa mkimuua mtafaidika na nini? Mwalimu, kwa nini unatuambia hivi? Nataka uone maamuzi ya Daudi. Alitatuaje hili tatizo? Kwanza, tatizo la kwanza, hawa wake wa Daudi na watoto wake nao wamechukuliwa. Wanawake wote wa ile miji, waskali zake, wazee na watoto wamebebwa, wamechukuliwa mateka. Mali na mifugo imebebwa. Anatakiwa atatue hiyo changamoto, na wakati huo askari wake wanataka kumpiga mawe, wanataka kumwasi, anatakiwa nao atatue changamoto. Alikutana na matatizo matatu, kasome hayo maandiko utaona matatu. Tatizo la kwanza, miji imechomwa na watu wamechukuliwa. Kwa hiyo kuna tatizo la kurudisha watu na kurudisha uchumi ulioharibika. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni tatizo la hawa askari walioniasi, wanataka kuniua mwenyewe. Nafanyeje ili wasiniue? Tatizo la nne, hawa askari baada ya tatizo la kwanza na la pili kuonekana linatatuliwa, likazaliwa tatizo la tatu, ambalo hilo tatizo la tatu, zile nyara tulizozichukua tunaporudi nazo, wengine wanasema wale waliokuwa wamebaki tusiwagawie. Tatizo la ubinafsi, na litatuaje ili kuwafanya kuwa wamoja wasitengane? Daudi aliyejaa busara, ufahamu wa kutosha, maarifa, yeye mwenyewe ana uchungu kwa sababu na yeye ni mwanadamu, moyo unauma, miji imechomwa, lakini uchungu unaongezeka kwamba na hawa niliotegemea wanitie moyo wanataka kunipiga mawe. Biblia inasema hivi, cha kwanza alichofanya, angalia mtu mwenye ufahamu. Mungu, haya maisha hakunipa mtu, huu wito wa kuwa mfalme hakunipa mtu, ni wewe ulinichagua, na hawa watu wanaonikataa leo ni wewe ulinipa, haijalishi wakoje, lakini ulinipa wewe. Sasa nafanyeje? Akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. La kwanza, akajitia nguvu, akainua tumaini kwa Mungu, akaondoa matumaini yake kwa askari wala kwa watu wanaomzunguka, akawaweka pembeni kama vile asikii wanachosema. Yeye akaamua kumtazama Mungu. Cha pili, akachukua hatua ya kwenda kwenye maombi kuuliza mbele za Mungu. Akaingia ndani, akachukua naivala, akaenda akamwambia kuhani, mara hii huendi kuomba, naenda mwenyewe. Biblia inasema akaingia na kuambia kile kitendo lazima kiliwashangaza askari wake. Wanamuona Daudi ananyenyuka, haongei na mtu. Anachukua naivala, nipe naivala, akavaa, anaenda nayo madhabahuni, akaomba, akaomba. Wanabaki wanajadili, huyu tuliyekuwa tunapanga kumpiga mawe kaenda wapi? Kaenda kuomba. Si mnajua Daudi? Daudi ni mtu wa Mungu, kaenda kuomba. Ngoja tumsubiri. Anaomba. Yale maombi sio tu kwamba alijibiwa kuambiwa wale waliochukuliwa wako wapi. Mungu tena Daudi anamwambia Mungu niwafuate. Mungu akamwambia wafuate. Sasa unawafuateje wakati askari wameasi?
Alipotoka kwenye maombi, anatoka na kibali na mamlaka na upako. Wale wale walioasi alipotokea namna hii, akawaambia, sikilizeni, Bwana ananiambia twendeni tuwafuate. Wakasahau kama waliasi. Usilete mchezo hekima na maarifa yanapotumika, kwa sababu angewaambia kibinadamu wasingemwelewa. Alienda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, alafu anatoka na wingu la upako, anawaambia sikilizeni, askari, sikiliza. Wanatoa macho, akasema mguu pande, mguu sawa, shika silaha. Bwana ameniambia hawa waliobeba watoto wetu na wake zetu tunawakuta hawako mbali, twendeni. Biblia inasema wakatoka askari 600, wale wale waliopanga kumpiga mawe, lakini saa hii mioyo yao imebadilika. Kiongozi amesimama. Ndio maana ukiwa kiongozi unashangaa watu uliotegemea wamekugeuka. Usigombane nao, hizo ni nyakati utapitia. Jifunze kwenda kwa Bwana, alafu ukirudi njoo na majawabu. Usibishane na kile wanachosema, waambie tu, hey, najua mnataka kunipiga mawe, lakini nyenyukeni, Bwana ameniambia twendeni, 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 twendeni. Kweli utakufa kweli, utakufa kweli. Daudi angeleta mchezo angekufa. Alinyenyuka. Hekima, maarifa na ufahamu. Amelitazama tatizo akajua hili tatizo ni kubwa, lakini hawa watu wameshaniasi, siwezi kuongea nao. Hekima ikamwongoza, nenda kwa Mungu. Akaenda kwa Mungu akaomba. Alipomaliza kuomba hakuja kubishana nao. Alipofika akawaambia, sikilizeni, Bwana ameniambia twendeni, tutawapata, tutachukua nyara zote, tutarudi nazo. Wakaondoka askari 600. Walipotembea askari 600 wamefika kwenye kijito, askari 200 wakachoka, wakasema sisi hatuwezi kwenda, tumechoka, tunazimia, tunabaki hapa. Akasema wala msijali, hamjapunguza chochote, mimi ninao upako, hata wakibaki na wengine 400, lakini bado nitaenda mbele, kwa kuwa Bwana aliyeniita kuwa mfalme hata niacha, na ameniambia nitawapata. Kwa hiyo nyinyi bakeni kwenye kijito. Wakabaki pale, akaendelea na safari. Maandiko yanasema alipoendelea akawapata wale Wafilisti, akawapiga, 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 akateka nyara, mpaka zile nyara nyingine ambazo hao maadui walikuwa wametoka nazo huko, ambazo sio za Daudi, nazo akachukua akabeba, ukawa utajiri mara mbili kuliko ule uliokuwa umechoma moto. Akarudi na zile nyara, akawakuta waliokuwa wamebaki, akasema msiogope, ninajua nyinyi mlizimia, nyenyukeni twendeni. Alipofika nyumbani akakuta na wale wabishi waliosema sisi hatuendi, akasema gawanya nyara hizi sawa kwa watu wote, wale wabishi na wale walioenda. Wale wakasema tutagawanyeshe wote, tuwanyime wale waliogoma kwenda. Akasema hapana, aliyetutendea haya ni Bwana, sio uwezo wangu. Akawagawa wote, akaliunganisha taifa. Wakashangaa, walitegemea taifa linapasuka, lakini changamoto ilikutana na kiongozi mwenye ufahamu, mwenye maarifa, mwenye hekima. Baba mwenye hekima, nyumba yake haitavunjika, ndoa yake haitapasuka. Hata changamoto ikitokea, anao ufahamu wa kurejesha na kuonyesha njia. Kama unanielewa sema amen. Mshindi wewe, nasema wewe utaibuka kuwa mshindi. Nasema katikati ya hizo changamoto, wewe ni champion, wewe ni mshindi, wewe utaibuka kuwa mshindi. Kama unaelewa sema amina, amina. Wewe utaibuka kuwa mshindi, utaibuka kuwa mshindi. Ndio maana nakufundisha hii, utaibuka kuwa mshindi. Hakuna jambo la kumshinda Mungu, halijatokea, halijaumbwa na halitakuwepo. Changamoto zinaweza kukaa muda mrefu, lakini saa ya kuvuka ipo, na inawezekana ndiyo hii sasa ambayo Bwana ameileta. Hii ndiyo saa ya wakati wako. Hii ndiyo saa ya wakati wako. Hii ndiyo saa ya wakati wako. Naongea na nafsi ya mtu hapa, nasema hii ndiyo saa ya wakati wako. Kama Daudi alijitia nguvu kwa Bwana, na wewe jitie nguvu kwa Bwana. Umwambie hii ni saa ya wakati wangu, hata kama hakuna anaye.
Wale waliokuelewa zamani wanaweza wasikuelewe, lakini ni saa ya wakati wako. Kama mnanielewa sema amina. Waskari wa Daudi hawakumuelewa, lakini ilipofika saa ya wakati wake walielewa wenyewe. Wale wale waliosema tumpige mawe, baadaye walimfuata. Na mimi nakuombea hii neema ambayo Mungu ameachilia kwa watu wengi. Wale wanaopigwa mawe, wale wanaokugeuka, baadaye watarudi na kukufuata. Watakachofuata ni hiyo hekima, ni hiyo ufahamu ulio nao, kwa sababu hiyo changamoto itakuwa imekwisha. Oh, jioni ya leo iwe saa yako ya Bwana kukukumbuka. Jioni ya leo iwe saa yako ya Bwana kukukumbuka. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mandarabashan. Mandarabash. Jesus. Kandarabashan. Mandorobos. Nasikia mzigo sana. Nasikia mzigo sana watu wa Mungu. Kandarabashan. Mandarabashanda rabas. Rikandarabas. We are not failure. Sisi sio wa kushindwa. Rikandarabashan. Rikandarabas. Kando robosanda rabako rabashan. Rimandarabasaka. Rikandarabashanda rabako rabasi. Nataka tukaombe mbele za Bwana. Maamuzi yaliyofanywa kwa niaba na hata yale tuliyowahi kuyafanya, maamuzi yaliyofanywa kwa niaba yetu hata yakatuingiza kwenye mateso tusiyojua chanzo chake. Kanda rabashanda rabako rabasaya. Mungu akatuongoze kama alivyomuongoza Gideon. Madhabahu na nguvu zozote za giza zilizoruhusiwa kihalali kabisa kwenye familia zetu ili kuzofisha vipawa vya kimungu alivyoweka ndani yetu, ili kuzofisha uwezo ambao Mungu aliruhusu tuzaliwe nao. Umewahi kuona kuna watu hapa mbingu zikiwasikia, mbingu zikiwatizama, mbingu zikiwatizama ndani, mbingu zikiwatizama ndani, zinakutana na uwezo mkubwa. Kuna talanta huko zimezikwa, kuna vipawa huko vimezikwa, kuna karama huko zimezikwa, kuna uwezo wa kufanya mambo makubwa umenyamazishwa na kuzofishwa, lakini sio kwa maamuzi yako. Kuna watu walifanya maamuzi mahali. Mandarabashandarabas. Mandorobosikiriandarabas. Mimi nakwambia kuna watu watainuka hapa, wengine ukiwa unatembea hivi watakuwa wanasema na wewe ni AIC, unasema ndio. Wanasema tunawajua wa AIC lakini sio kama wewe, mbona una utofauti sana? Unasema hapana, hamkuwajua vizuri, hamkuwajua vizuri. Sasa Bwana yuko kazini kwamba na hao mnaofikiri ni wa kawaida hawatakuwa wa kawaida kabisa. Mandarabashandarabako. Nataka tukaombe. Funika macho yako. Kandarabashike rikandarabasandarabakorabasai rikondorobosikiriandarabasa rimandarabasa. Changamoto zilizotokana na maamuzi mabaya nyingine zinasababisha mpaka mauti, mauti, mauti ya maisha ambayo Mungu aliyakusudia kwenye familia za watu. Maamuzi yaliyofanywa mengine yaliruhusu maroho ya mashetani kuzuia watu kwenye familia na kwenye ukoo kwamba wasifike kokote, wasiwe na maisha yenye amani, wasiwe na maisha yaliyobarikiwa, wasiwe na maisha yenye mafanikio, wasiwe na ndoa zenye amani, wasiwe na watoto waliofanikiwa. Mandarabashandarabakorabasa. Tunapoenda mbele za Mungu namna hii, najaribu kumwona Daudi alivyoingia mbele za Mungu. Hakufanya kimazoea, kwa sababu alijua kama Mungu asiponijibu huko nje mawe yananisubiri, Nje mawe yananisubiri. Ni kama vile namuona Daudi akisema, Mungu we, usiponikumbuka sasa mimi ni wakufa, siendi kokote. Usiponikumbuka sasa familia nzima tunakufa na huu ugonjwa. Usiponikumbuka sasa uchumi wetu hatutakuwa nao. Usiponikumbuka sasa, usiponikumbuka sasa hakuna atakayepona, hakuna atakayepona. Na mimi ndio uliyeniita, umeniokoa kwenye hii ndoa. Usiponikumbuka sasa, sasa usiponikumbuka, uko nje hakuko salama. Unaona huo mzigo ndani ya mtu. Mandarabasha. Tashangaa tunapoomba wengine wana Roho Mtakatifu ataweka mzigo ndani yako, una maneno unashindwa kuyasema, alafu kinatokea kilio cha Roho Mtakatifu. Unasikia mtu akilia, akitoa ile sauti sio ya kwake inayotoka kwenye kiini cha moyo wake. Roho Mtakatifu anafungua picha ya changamoto zilizoko kwenye maisha yake, alafu vingine anamuonyesha kwamba hivi chanzo chake ni kwenye ukoo, chanzo chake ni kwenye familia, chanzo chake ni maamuzi yaliyofanyika. Alafu anapoona namna hiyo, ndani kuna mzigo katika roho, maneno hayatamkiki, kilio cha roho kinasikika kule ndani. Nyanyua mikono yako juu. Kuna watu wanavuka hivi ninavyoongea, kuna watu wanavuka, kuna watu watavuka mara hii. Mimi sijui ni magonjwa, ni tabia ambazo zimeshindikana, umaskini, laana, mateso. Watu wanaishi kwenye ndoa kama wako jehanamu hivi, sijajua, lakini ninaona Mungu akiwa anafanya kitu cha tofauti kabisa kabisa. Sijajua ni kitu gani, lakini usiogope. Nyanyua mikono yako juu, nyenyekea mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana. Wewe haukuwepo, Yesu amekufa kwa ajili yako, ili hata kama kuna maamuzi yalitolewa, yeye aweze kuyatangua na kukupa agano la baraka lililobeba amani kwenye maisha yako. Tunapoenda kuomba, ona kama vile wewe ni Daudi, unalia mbele za Mungu namna hii kwamba hatima inanitegemea mimi, hatima ya familia zilizopotea ambazo zimetekwa na adui zinanitegemea mimi, hatima za maisha ya kiuchumi zinaningojea, zinangojea maombi haya, maombi haya. Changamoto za magonjwa na afya, mgogoro zilizoingia kwenye familia na kwenye mwili wangu zinategemea maombi haya. Nyanyua mikono yako juu. Isha mikono yako, fuatana na mimi maombi haya. Omba vile ukiwa unajua kwamba wewe ndio uliyebeba ufunguo. Ukipiga hatua, familia imepiga hatua. Ukipiga hatua, kuna watu wakipiga hatua, kizazi kimepiga hatua. Kuna watu wakipiga hatua, ukoo umepiga hatua. Kuna watu wakipiga hatua, oh, vizazi, vizazi, vizazi kwenye familia vitakuwa vimepiga hatua. Kuna watu wakipiga hatua, makanisa yamepiga hatua. Mandarabashandarabasa. Mandarabashandarabasa. Usihangaike na mtu, usihangaike na mtu. Ninaiona nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu hatima zilizozikwa kwenye makaburi zitaachiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama kwenye hicho kizazi, kwenye hiyo familia. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama kwenye hicho kizazi, kwenye hiyo familia. Mandarabasha, mandarabasha. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ushetani, hakuna laana, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna madhabahu za miungu, madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za mashetani, madhabahu za mizimu, madhabahu za magonjwa zitakazosimama jioni ya leo, hakuna.
Kuna watu wakivuka, vizazi vimevuka. Kuna watu wakipiga hatua, mandarabashanda, taifa limepiga hatua. Kandarabashanda, kandorobosa. Kuna watu wakipiga hatua, familia zimevuka, familia zimevuka. Kuna watu wakipiga hatua, kandarabashanda, familia zimepiga hatua. My Lord, ninaiona nguvu isiyo ya kawaida. Kuzimu wanajua, kwenye ulimwengu wa roho wanajua. Ninaiona nguvu isiyo ya kawaida. Hakuna magereza itakayoshikilia hizo familia. Hakuna magereza, hakuna falme zitakazoshika hizo hatima. Hakuna magereza, hakuna, hakuna, hakuna magereza kwenye ulimwengu wa roho itakayoshikilia. Haipo. Nasema haipo. Nasema haipo. Kuzimu wanajua hivi, kwenye ulimwengu wa roho wanajua hivi. Wanajua, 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 wanajua. Hizo madhabahu zitatapika, zitatapika maisha ya watu, zitatapika familia zao, zitatapika, zitaachia sasa. Mandarabasha. Mauti, hiyo sanda inachanika, hautazikwa wewe, hautakufa wewe. Hiyo sanda inarudi kwao wenyewe, kwao wenyewe waliotengeneza. Fuatana na mimi maombi haya. Jesus. Sema, e Mungu uliye hai. Paza sauti yako kama uko peke yako mbele za Bwana. Ninaiona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ndani yangu. Hii ni ishara kwamba kuna mtu hapa maisha yake yanafufuka, kwamba kuna mtu hapa historia inabadilika, kwamba kuna mtu hapa historia ina change, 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 ina change history. Kwa hiyo paza sauti yako kama vile uko mbele za Bwana peke yako. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, hii ni jioni yangu, jioni ya muujiza, jioni ya muujiza, jioni ya uponyaji, jioni ya kufunguliwa, jioni ya kuinuliwa, jioni ya kuinuliwa, jioni ya kufunguliwa. Familia yangu, maisha yangu, watoto wangu, hatima yangu. Hii ni jioni ya miujiza. Hii ni jioni ya kufunguliwa. Hii ni jioni ya kuwekwa huru. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninanyenyekea kwako jioni ya leo. Wewe unajua mzigo nilio nao ulivyo mzito, mzigo wa maisha yangu, mzigo wa familia, mzigo wa mateso. Mimi ni kama Gideoni aliye jangwani, ambaye hajui afanye nini ili atoke kwenye hayo mateso. Na wewe unajua kwamba mahali nimefika sijui nifanye nini ili nitoke hapo, lakini wewe Mungu, nimesikia neno lako. Wewe unaweza, wewe unaweza kubatilisha yale yote yanayonitesa kwa sababu ya maamuzi yaliyofanywa kwa niaba yangu. Jioni ya leo Ninaomba toba, ninaomba toba. Hao waliofanya maamuzi hawako, mateso yananipata mimi na familia yangu. E Bwana, e Bwana, jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba. Nisamehe Bwana, samehe uovu uliofungulia mateso, samehe hizo ibada za miungu mingine zilizofanyika zikafungua lango la mateso, lango la uharibifu juu yangu na juu ya familia. Jioni ya leo ninasogea kwako, mimi hapa na kizazi changu na familia yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ninakuita jioni ya leo kwa ajili yangu na familia yangu. Yesu, nikumbuke. Yesu, nikumbuke. Yesu, kumbuka familia yangu, afya yangu, uchumi wetu. Yesu, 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 kumbuka familia yangu, maisha yangu, uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa e Bwana, katika jina la Yesu, kila changamoto iliyobebwa na roho ya shetani nyuma yake na roho za familia, kwa damu ya Yesu, ewe changamoto, ewe hali, ewe changamoto, ewe hali, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninakuapisha, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia, toka, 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 roho ya mateso, roho ya mauti, ewe mauti, mauti ya uchumi, mauti ya familia, mauti ya kiroho, ewe mauti, ewe mauti, sikia leo, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako, funika macho yako, tulia. Funika macho yako, tulia. Jitahidi kutulia, funika macho yako, tulia, funika macho yako, funika macho yako, tulia mbele za Bwana. Jesus, tulia. Ninaiona nguvu itafukua kila kilichofukiwa. Tulia, jiachilie mbele za Bwana na usiogope kinachokutokea. Hautaomba maombi ya kawaida saa hizi. Na ninaomba wahudumu mtawasaidia watu. Tulia mbele za Bwana, nyenyekesha moyo wako. Ninaiona nguvu ya Mungu ya ufufuo. Magonjwa, mateso, magonjwa, mateso na hizo roho za familia zinazotesa maisha ya watu. Funika macho yako, usishangae.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inayopasua hizo nira, inayovunja hiyo mikatale, inayoondoa magonjwa, inayoondoa laana. Hiyo nguvu ya Mungu saa hii, sasa hivi, 1, 2, 3. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Usiangalie, usifungue macho, shughulika na hali yako, funika macho yako. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Ninaita nafsi, ninaita hiyo nafsi iliyopandikizwa mauti hapo ilipo, ninaita hiyo nafsi. Ewe nafsi ya mwanadamu, ewe nafsi ya mwanadamu, ewe nafsi ya mwanadamu, toka huko uliko. Jesus. Nikikwambia funika macho yako na maanisha utenze utulivu kwa ajili yako mwenyewe. Usihangaike na mtu anayeanguka, wahudumu watamsaidia. Kaa kwenye utulivu. Takuruhusu kuomba sio muda mrefu. Nazungumza na hiyo nafsi kwenye ulimwengu wa roho. Nafsi, nafsi, nafsi iliyofungwa kiagano ya kwamba haitakuwa huru. Na ninyi roho mlioshika usukani kwenye hiyo nafsi, 1 2 3, toka, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu aliye hai. Chomoka kwenye huo moyo. Yes, inachomoka, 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 inachomoka hiyo roho, hiyo roho inachomoka. Nasema na hiyo roho ya mauti, nasema na wewe roho, nasema na wewe joka unayemeza hatima za watu, ninakuponda kichwa chako wewe joka kwenye hiyo familia, wewe joka kwenye hiyo familia, wewe joka kwenye hiyo familia, wewe joka, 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 joka. Haya, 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 achia hiyo familia. Yes. Fungua kinywa chako. Saidieni huyu binti, nileteni huyu binti hapa kwenye madhabahu. Fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwite Yesu. Mwite Yesu na damu yake. Mwite Yesu na damu yake. Roho Mtakatifu amekuonyesha kwenye familia yenu. Mwite Yesu na damu yake. Fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako sasa. Ninauona moto kwenye ulimwengu wa roho. Mwite Yesu na damu yake. Fungua kinywa chako. Mwite Yesu, achilia damu. Achilia damu, achilia damu, achilia damu. Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Paza sauti yako mpaka kule nyuma. Ita damu ya Yesu. Tamka, tamka huo ugonjwa ulioko kwenye familia. Tamka, tamka sasa. Tamka sasa. Tamka sasa. Na kama mtu yuko chini nisaidieni. Wale ambao wako chini unanisaidia, unaletea kwenye madhabahu. Tamka sasa, niletee huyo binti, niletee huyo binti. Hamjaelewa, niletee huyo binti. Tamka sasa, tamka sasa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Tamka sasa. Tamka sasa, tamka sasa. Kuna watu nimekuambia wakivuka ni familia zime roho zinachomoka, zinaachia kisasi, zinaachia familia, zinaachia afya. Ita damu ya Yesu. Kuna roho zinaachia, kuna roho zinaachia, kuna roho zinaachia. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Nimekuambia leo ni siku ya miujiza.
Jiandae, jiandae kwenye nafsi yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kuna ukurasa unafunguka, kuna giza linatoweka, kuna ukurasa unafunguka. Ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Paza sauti yako, ita damu ya Yesu. Shika mahali panapokuumwa, achilia damu ya Yesu. Lazima upone wewe na familia yako. Ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu. Shika kifuani pako, ninaona pumzi mpya ya kimungu ndani yako. Hakuna, inua mkono wako, hakuna changamoto ya kumshinda Bwana. In the mighty name of Jesus. Achilia moyo wako kwa Bwana. Achilia moyo wako kwa Bwana. Na umwangalie asidondoke nyuma. Usimshike kwanza. Anapotaka kudondoka umwangalie. Achilia moyo wako. Natamani pumzi kuingie. Achilia moyo wako. Kuna pumzi na kuingia. Achilia moyo wako. Hiyo pumzi nao kuingia inaleta uhai. Inaleta uhai. Sio uhai tu wa kiroho, uhai kwenye maisha yako. Kuna pumzi na kuingia. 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 Mungu alipompulizia mtu pumzi akawa nafsi hai. Kuna pumzi na kuingia na unapokea uhai. Uhai kwenye maisha yako. Yes, ukivuka wewe, familia imevuka. Kizazi kimevuka. Kizazi kimevuka. Kuna kizazi kipya kitapita kwenye viuno vyako, sio kama kizazi kilichotangulia. In the mighty name of Jesus. Ninaiona pumzi, ninaiona pumzi mpya, ninaiona pumzi mpya, ninaiona pumzi mpya, ninaiona pumzi mpya ndani yako sasa, ndani yako sasa, ndani yako sasa, ndani yako sasa. Pokea kuvuka. Pokea kuvuka. In Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus, in Jesus. Kizazi chako. Mikono yako dada, inua mikono yako miwili. In the mighty name of Jesus. Usimguse. Akitaka kudondoka ndio utamgusa. Mwachie, nataka ajiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Ona vile Yesu yuko hapa. Yesu alipokutana na mtu yoyote, hakuna lililoshindikana kwake. Jiachilie sasa. Ninauona muujiza wako. Ninaona muujiza wako kwenye maisha yako. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, kuna maeneo hutalia tena. You will never cry. Hautalia tena. Angalia hiyo pumzi, pumzi ya Roho Mtakatifu. Hiyo pumzi mpya, hiyo pumzi mpya, hiyo nguvu mpya, nguvu mpya ndani yako. Yes, Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Bwana anaonyesha historia mpya. Endelea, endelea kuomba, usiache, usichoke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, ninaona hilo tumbo ambalo linauma kama linasokota. Hiyo nguvu iliyokaa kwenye tumbo ili kuzofisha afya yako, huyo ninayeona, naachilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo sasa, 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 sasa. Funguka mahali ulipo kwa damu ya Yesu. Mshike kifuani huyu mtumishi. Yes. In Jesus. Bwana akuponye na mateso yote. Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru. Usimwache. Usimwache huyu mama. Mshike kwenye tumbo lake. Bwana akuponye. Bwana akuvushe. Manda rabash. Bwana akuvushe. Bwana akupigisha hatua. Kanda rabashan. Rikanda rabasa. Inua mikono yako. Manda rabashan. Manda rabashan. Hatua, hatua, hatua kwenye maisha yako. Hatua. Kanda rabashanda rabasa. Rikanda rabasa. Hatua zako zimefunguka. Jesus, zimefunguka hatua zako. Hatua zako zimefunguka. Kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, hatua zako Hazitazuilika. Adui anajua hatua zako hazitazuilika. Shetani hautazuia hatua zake. Fire in Jesus. Hatua zake hazitazuilika, hazitazuilika. Kuanzia sasa, hatua zako kwenye maisha yako hazitazuilika. Jesus. Mandarabashanda. Mandorobos. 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 Hii heshima sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya familia yako pia. Watasema heri matiti uliyoyanyonya, watasema heri tumbo lililokuzaa wewe. Bwana anapokuvusha hapa, watasema heri matiti uliyoyanyonya na tumbo lililokuzaa wewe binti, na tumbo lililokuzaa litaitwa heri, kwa kuwa Bwana anaibadilisha historia. Bwana anayageuza yote, hakutakuwa na jangwa. Hiyo milima inasawazika, Bwana anafanya njia. Mandarabashandarabakora rikandarabasa. Hakuna kuchoka tena, mshike kifuani. Hakuna kuchoka tena, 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 hakuna kuchoka. Yes, wewe unang'aa kama nyota, unang'aa kama nyota wakati wa usiku. Utang'aa kwenye familia, watasema hii nyota imetokea wapi? Oh, ni kwa sababu imeng'alishwa na Bwana. Kandarabashadarabakora rikandarabasa rikandarabasa. Nenda ukang'ae, nenda ukang'ae sasa, nenda ukang'ae kwenye kila eneo la maisha yako, mng'ao mpya kwenye maisha yako. Kandorobos. Yes, mwachie hivyo hivyo, nyanyua mikono yako in the mighty name. Mwachie, mwachie, usimguse. Atakapotaka kuanguka ndio mshike. In the mighty name of Jesus. Bwana akupe pumzi mpya. Bwana akupe hatua mpya kuanzia sasa. Kuanzia sasa, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Pokea mwanzo mpya. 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 Yes. Yule binti, yule. Wewe. Simama. Funika macho. Hakuna kuchelewa tena. Hakuna kuchelewa tena. Hakuna kuchelewa tena. Hakuna kuchelewa tena. Hakuna kucheleweshwa tena. Hakuna kucheleweshwa. In the mighty name of Jesus. Mandorobo sandarabakarabasiya rikandarabasaka rikokotorobosa rikasandarapako rikasandarapasaya kandoriandarabasa. Hakuna kuchelewa tena. Hakuna kuchelewa. This is anointing. Huu ni upako wa kutokuchelewa tena kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Watashangaa waliofikiri wamekuacha mbali, watakuona ukiwa mbele yao, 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 mbele yao. Hakuna kuchelewa tena. Wewe, hakuna sauti yenye nguvu ndani yako tena kama sauti ya Mungu. Mlango unafunguka na njia inaonekana. Kuanzia sasa, wale waliokuwa hawaelewi sauti yako wataielewa. Wataelewa. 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 Mama sio mbaya, sio mbaya. Adui alitaka afanye aonekane ni mbaya, sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya. Sauti ya Mungu inakuonyesha njia. Kuanzia sasa ninavyozungumza, maisha yako yatakuwa machungu. Pokea hiyo neema kwenye maisha yako. Pokea hiyo neema kwenye maisha yako.
Pokea hiyo neema. Mandarabashandarabasa rikandarabasaya. Pokea hiyo neema. Nyanyua mikono yako juu, andaa na sadaka yako. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Ponya. Asante Bwana kwa kufungua familia yangu, kwa kuniponya, kwa kunifungua, kwa kufungua maisha yangu. Katika jina la Yesu, naambatanisha na sadaka hii. Naambatanisha na sadaka hii. Naambatanisha na sadaka hii. Lango la agano lifunguke kwenye maisha yangu. Agano la kiuchumi, agano la kifamilia, agano la kiutumishi lifunguke. Nikuone wewe kuanzia sasa. Historia imebadilika, sitakwama tena wala uzao wangu.